Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sehemu ya tatu ya mwendelezo wa somo letu la toba. Toba haiombwi inafanywa, na hii ni sehemu ya tatu. Imeandaliwa na mtumishi wa Mungu Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam, na imesomwa kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Leo sehemu ya tatu tunaanza na kunukuu maandiko kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 8. Basi zaeni matunda yapasayo toba. Matunda yapasayo toba siyo maneno bali matendo yatokanayo na badiliko la nia. Hii ndio limetafsiriwa na tafsiri ya Biblia ya TKU kama hivi. Mathayo 3 mstari wa 8 katika Biblia TKU, mahali hapo maandiko yanasema, muibadili mioyo yenu na muonyeshe kwa vitendo kuwa mmebadilika. Toba ni badiliko, sio maombi. Hebu tuangalie huu mfano toka Agano la Kale. Kitabu cha Yona sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 9. Tusome kitabu cha Yona sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 9. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Hata habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu. Naam, na wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu huo mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe? Angalia matokeo yake hapa. Yona sura ya 3 mstari wa 10. Baada ya yote yaliyofanyika, haya ndio matokeo yake. Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya, basi Mungu akaghairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Mungu hakuona jinsi walivyopaka majivu au machozi yao mkubwa mpaka mdogo, au kujitoa kwao kufunga siku 3, bali matendo yao kwamba wameiacha njia yao mbaya. Hiyo ndio toba. Kwa bahati mbaya, kanisa limeiga jinsi watu wa Ninawi kujipaka majivu, kufunga siku 3, kujigaragaza, kuomboleza na kadhalika. Lakini katika tafsiri yao ya toba wameacha mstari wa 10 ambao unasisitiza kugeuka. Kwa hiyo, kwa jinsi nyingine, Mungu hahitaji hivyo vyote vilivyofanywa kabla ya mstari wa 10. Ndio maana Biblia inasema katika Zaburi sura ya 51 mstari wa 16 hadi wa 17, maana hupendezwi na dhabihu, au ningeitoa, wewe huridhiki sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, E Mungu huta udharau. Kwa msingi huo hakuna sadaka ya toba. Huwezi ukaambatanisha maombi ya toba kama wanavyoita. Mungu anahitaji badiliko la nia ya moyo. Badiliko la nia ya moyo ni matokeo ya kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo huwezi kuona toba bila kuwa na mafundisho au mahubiri sahihi ya neno la Mungu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 19 hadi wa 20. Kwa hiyo, e Mfalme Agripa, sikuyasi yale maono ya mbinguni, Matendo ya Mitume Bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Toka Agano la Kale ambako fundisho la maombi ya toba limewekewa msingi na wengi wanasimamia fundisho hili, toba ilikuwa ni matokeo ya kusikia neno la Mungu, na hata leo hii toba huja kwa kusikia neno la Mungu. Nami nakusihi utubu kutoka kwenye kufanya maombi ya toba, kujigaragaza au kuomboleza, kwani Mungu hahitaji hayo. Analohitaji ni badiliko la moyo ambalo ni matokeo ya mwitikio wako kwa neno la Mungu. Naamini umebarikiwa, na usiache kuungana nasi kwenye ibada zetu kila Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Kanisa liko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam, na mtumishi wa Mungu ameandaa somo hili ni Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam, na imesoma kwenu nami Paul Mtunda. Tukutane sehemu ya 4 ya somo hili kuhusiana na toba.